Yes, bana mwanamichezo, baada ya sakata la Prince Dube na Azam FC kufikia tamati leo mapema, aliweza kuaga kwamba yeye na Azam ndo basi tena na hayuko tayari kuendelea kuwatumikia wanalambalamba wa Ice Cream pale Chamazi Complex. Sasa Dube ameweza kufunguka baada ya hicho ambacho kinaendelea kwamba yeye na Azam ndo basi, ni viongozi wa Azam na ni mashabiki wa Simba, kwamba viongozi wa Azam ni mashabiki wa Simba na Yanga, wanapocheza na Azam wakifungwa huwa wanafurahi. Jemedari anasema, Prince Dube amesema kuna viongozi ndani Azam FC, timu ikifungwa wanafurahia. Kwenye viongozi pia wako kwenye timu, wako Azam, lakini mioyo yao iko kwenye timu zingine wanazozisapoti. Hizo timu zikishinda wanafurahi. Hii ni tatizo jingine. Unajua, mara nyingine ni ngumu kusema vitu hivi, lakini sasa tuko kwenye hali ngumu, natakiwa kusema, sina chaguo. Siwezi kuwa kwenye timu ambayo wewe unataka kushinda kila kitu, lakini watu ambao wanawaongoza wanasapoti timu mnayoshindana nayo. Ndiyo maana nataka mabadiliko, niwe sehemu ambayo watu wanaowaongoza mnafikiria kitu kimoja, amesema Prince Dube. Kwa hiyo Azam FC kuna masnichi, yaani timu ikifungwa wanaenda kushangilia chooni. Da, nimelia sana. Bini Kazumali Mtipa, the voice of voiceless. Sauti nyingine zitafuata, kaa tayari, mengi mazito yanakuja. Ni Prince Dube akiweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi wako Azam FC wanaiongoza Azam, lakini bado stili ni mashabiki wa Yanga na Simba. Simba ikishinda wanafurahi, Simba ikifungwa wanachukia, lakini Azam ikifungwa ama ikitoa sare hawana muda nayo, kwa sababu wako pale kimaslahi zaidi, kwa maana wao kazi yao ni kuiongoza Azam FC, lakini wao ni mashabiki lialia wa Simba na Young Africans. Tunafahamu hivi vilabu vikubwa ni mashabiki wachache kweli ambao hawa visapoti, lakini wengi wao hata viongozi ambao kuna baadhi hata viongozi ni wapo Yanga lakini ni mashabiki wa Simba, na kuna baadhi ya viongozi pia wako Simba na ni mashabiki wa Young Africans. Kwa vile wapo kwa ajili ya maslahi ya kazi, hawawezi kuweka vitu hivi public. Je, unadhani nani anaweza kuwa kiongozi wa Azam pale na ni shabiki wa Simba ama Young Africans? Tumeshuhudia afisa habari wa Azam Hashimu Ibwe baada ya mchezo wa jana Simba kupoteza mbele ya Tanzania Prison, mabao ya Simba ya Tanzania Prison yakifungwa na Samson Bangula, aliwasema sana kwamba kutokana na ile kauli ya Ahmed Ally kwamba Samson Bangula hawezi kupita kwenda kuifunga Simba Sports Club, lakini baada ya kuifunga sasa akarejea kile ambacho alikisema, akawa anaonesha kama kukejeli fulani hivi, na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Prince Mpumelelo Dube kwamba Azam FC baadhi ya viongozi ni mashabiki wa Young Africa na Simba Sports Club. Je, ni viongozi gani hao? Unaweza kuwataja kwa majina kwenye comment section. Asante na bye bye.
Some management that are there in the team, they are in Azam, they are there, you see them every day, but their heart is not there. They've got some other teams that they support. If those teams they win, you can see they are happy. That's the other factor. Sometimes it's difficult to say those things, but now if we are in a situation like this, I just have to say it. I don't have a choice. So I can't be in a team like that, whereby you want to win something, but the same people that you say they are leading you, they are supporting the same teams that you are competing with. So it can be difficult. It can be really difficult. So that's why I also need a change, need a change where I can play, where the leaders have the same mind as the players.